Saidi Ali apabatizia mpira kwenye mguu wa mtu, natoka nje na kwenda kurusha Mlandege. Rusha haraka haraka, Manuel Pius tumbukiza kubwa ndani huku, nafasi ile ndani ya boksi, bado anapambana pambana, Pina kaitoa nje, piga chini chini kule, acheza kule bwana Bongo, nafasi ile kwa Mlandege, anaweka ndani ya nyavu, hatimaye wanatangulia goli maridadi akilimalizia Optatus Lupekenya. Muda mrefu alikuwa akitafuta goli, atafanya nini aweze kupata nafasi ya kuweza kupekenya pekenya, kupekenyua na kuingiza kwenye nyavu? Hatimaye amepata kutokana na kazi kubwa ya Emmanuel Pius Masenza. Cross moja tu imetosha kwa yeye kuweza kumalizia goli lao la kwanza kwenye michuano ya mwaka huu.
Hapana shaka ilikuwa ni nafasi nzuri na nafasi ya wazi. Ubora na uwezo wake mkubwa ambao ameonyesha hapa ndio ambao umewapa faida timu ya Mlandege. Tazama mpira alivyopiga Mustafa, ikawa ni second ball nzuri kwake Optatus Justin Lupe. Ni goli lake la kwanza kwa msimu huu, lakini pia ni goli lake la kwanza tokea asajiliwe kwa timu hii ya Mlandege Mula Mula.
Bado kuna uzito fulani, inaonekana pengine Diego ni mchezaji mzuri ila hajacheza kwa muda mrefu. Amekuwa mzito. Wengi wanasema kwa hapo Vital'O huyo Nioninze kwa sawa, wao mtaji hivyo, wanasema kuna mchezaji mwenye kaupakome pakome. Gonga ndani kule, kwenye nyavu umekwenda. Mpira umekwenda kwenye nyavu moja kwa moja ule. Ngoja tuone kama kuna mtu atakuwa aliuparaza. Japo anaonekana akiwa ameukamata mkononi. Beki wa kati Alfani Bigrimana ndio yeye aliugusa, ndio jezi nambari 24 Alfani Bigrimana alienda kushindilia zaidi mpira maridadi uliotoka kwa captain mwenye upakome pakome kichwani.